Hi guys, habari za mchana. Hey. So guys, ni siku hiyo hiyo moja nimerekodi video mbili, msione nguo nimerudia ile ile. Who cares? Sasa narekodi mbele ya mtende. Guys, hey. Unajua uwaga napataga ideas sometimes ninavyotembea, sometimes ninavyokuwa nafanya kazi ndio napata content. Na nikisema niache siwezi kukumbuka tena, au hata kama nikikumbuka basi huo muda ambao nitakuja kurekodi sitakuwa na same mood. Salamu alaikum. BPO this Lulu down bridge here. Came. Wagit ha.
بعد واجد؟
Mti boss kef kida.
بعد واجد 500؟ أنا أصلا ما رايح، بس باغي اشيل.
Ana mood.
لا.
Ewa. So guys, unisamee, sorry boss, I'm just recording, eh? Not for you, for myself. So guys, nilikuwa nasema yani nitakavyokuwa rekodi hii video sio sawa na yani muda huo nao rekodi sio sawa na muda ule ambao nitakumbuka kurekodi. Mood zinakuaga tofauti, zina change. So nilikuwa nataka niseme hivi kwa sababu nilikuwa nimekutana na dada moja hapa alifanya kazi kwa Mwarabu Mswahili na yeye akaacha kazi. Yani alimaliza mkataba afu akarudi nyumbani, akakaa muda mrefu, akarudi tena, lakini sio nyumba ile ile, akaenda nyumba nyingine. Unakuta kuna wakati labda hamuelewani, okay, hamuelewani na unataka kubadili nyumba, yani vitu kama hivyo vinaweza vikatokea, unahisi huwezi kuendelea nao tena labda. So what ninachotaka kusema ni nini? Nasema hivi, hata kama umemaliza mkataba kwa nyumba ya bosi wako na unakuta mazingira ambayo umeondoka nayo sio mazuri sana, sababu naelewa hata mimi nimepita kwenye hizo nyumba. Kwa hiyo jitahidini ule muda ambao mnakaribia kuondoka, wekeni mahusiano mazuri na bosi zenu, kwa sababu siku moja utamuhitaji. Huyu dada alienda amerudi tena kwenye nyumba nyingine, lakini sasa amepata changamoto, amemtafuta yule yule bosi wake ambaye alimfanyia kazi, ameenda amemuita, ameenda kumchukua, amemleta nyumbani kwake, anasubiri labda kazi sehemu nyingine. Kwa hiyo basi, hata kama umeondoka mmekwazana fulani, wewe kabla ya kuondoka pale mwambie madam, mwambie baba, baba samahani, mimi binadamu nilikosea, kuna muda kutokana labda na kukaa mbali na familia au kutokana na changamoto za kazi sikukutreat vizuri au nilikujibu vibaya, vyovyote.
Mambo. Mambo.
Poa. Vyovyote unamwambia samahani, samahani, kwa sababu haya ni maisha. Leo unakosea, ukigundua kosa lako omba msamaha. Sasa kwa mfano kama huyu dada hivi angeweza tena kurudi kwenye ile nyumba? Lazima tu baada ya hapo mahusiano mazuri yaliendelea, lazima. Na hata kama ukiwa Tanzania, ukiwa Uganda, Kenya, ongea na bosi wako, msalimie, salimia watoto, kuwa na yale mahusiano, unamsalimia. Hata kama ulisahau kumwomba msamaha siku ile, ukifika Tanzania au popote, mwambie bosi, nimekukumbuka, nimekumbuka makosa yangu, nisamee, nisamee madam, nisamee baba. Hao Waarabu wepesi sana kusamee. Mimi nakwambia, pamoja na tunakaa nao sometimes ni wakorofi, lakini sometimes kiukweli wanasahau haraka sana. Ukijishusha wanasahau na wanakusamee tu kwa sababu wanajua. Na siku nyingine ukitaka kurudi, hata unakuwa na pesa yako unataka kurudi, bosi, mimi nataka kurudi na nauli yangu, nimepata sehemu kazi, naomba unishike mkono bosi, naomba nifadhili. Atakupa sponsorship, atakupa ile kutumia jina lake, japokuwa utatumia pesa yako. Na ukifika, bosi, mimi sina familia nyingine, wewe ndio familia yangu, unisaidie. Atakuelewa tu, atakusaidia tu. Na ukifika pale hutakaa kama nyumbani tu, sometimes utamsaidia kazi kama ana watoto, utamsaidia hivyo yani. Kwa hiyo maisha tunajifunza kila siku. Hata mimi nilikosea sana, ndio maana nakuja naongea hapa, naongea yale makosa ambayo nilifanya, wewe usije kufanya. Ukikosea ongea tu, omba msamaha, yanaisha. Hata mimi nilipita huko niliombaga msamaha yakaisha. Sitaki kuondoka kwa vita, kwa sababu najua siku moja nitawahitaji. Bado tunaendelea kuishi. Okay? But me, I'm going Gubra. This same, this you can drop me. This bridge down, no? Boss.
إيه، بريك داون.
Yeah, bridge down. Because in here Mafi taxi to Gubra.
بتروح غبرة؟
Yes. Yeah.
آه.
Sorry, ana kabra, ana mafi kalam kabra when
إيه، وانت جالس تسولفي.
yeah. Because I told you bridge, sir?
إيه بريك.
Yeah, that bridge. So guys, mimi nimekosea na mimi nataka pia msije mkafanya makosa ambayo mimi nilifanya, kwa sababu nimejifunza. Naona nilikokosea huku kule, lakini bado niliongea na Waarabu, niliongea nao, niomba nao msamaha, wakanielewa. Mpaka mtu unakuta anakukaribisha nyumbani kwake, unakaa nyumbani kwake.
Ni kumshukuru Mungu. Kwa hiyo tujishushe, sometimes jishushe, wala usijiweke, usijifanye mwambafai sana, kwa sababu bado unaendelea kutafuta. Kuna mwingine atakwambia nenda Tanzania sirudi tena. Huwezi kujua kitakacho kukuta Tanzania kitakurudisha tena hapa. Na wale wale watu ambao labda ukutaka tu hata kuomba, ni kitu kidogo tu kuomba msamaha, unashindwa tena kuwarudia. Kwa hiyo nilikuwa nataka niseme hilo kwa sababu nimemwona huyo dada na simsemi vibaya, nasema kwa sababu watu mfungue macho, tufungue masikio, tuishi vizuri.
Yes.
Hata kama mkikwazana tutagombana, kwani hamna aliyokamilika, wote tuna makosa. Ni kusema tu samahani bosi, sorry boss, khalasi eh?
خلاص.
Ya, kama bosi hataki kukusamehe kali wali bosi, utafanya nini? Basi kama anasema basi, basi.
Boss nakupenda.
Yes bosi nakupenda kidha sa. Ya. Jamani, mnaweza mkasema najipendekeza. Sijipendekezi. Na mtu anaweza akapuuzia hili. Fanye makosa niliyofanya mimi. Nakupenda, ndio maana nakwambia haya mambo dunia tunapita na tunajifunza kila siku. Okay? Jishushe ili Mungu akupe watu wa kukuinua. Salamu aleikum. Zene, naona unaniangalia, ngoja nikusalimie. Sasa niangalia ili iweje. Naona pale nimetoka kule kituo cha basi kubwa kile.